Sikilizeni presentation mpaka maelekezo mengine yatakapofuata. Wewe unaibuka ibuka hapo unasema huyo ni kitu gani? Wewe nani unaibuka? Mnafanya usanii sanii hapa. Usanii gani huo? Na mimi ningefanya usanii nyumbani. Nyinyi mnafikiri sisi ni machizi au hatuna akili? OCD na RPC, tabia za namna hii sizihitaji za hao wachache. Utadili nao perpendicularly. Hatujaja kuigiza hapa. Halmashauri wamefanya presentation, tumesikiliza. Huyu bwana wa data amefanya presentation. Hafanyi presentation kujenga nyumba babake au nyumba mamake. Anafanya presentation kwa ajili ya kujenga miradi ya umma. Nimeshakaribisheni mseme. Au nafikiri mimi ni zuzu sana? Nyewe mnafikiri siku ile pale kumwambia DC ondoka, unafikiri ilikuwa ni tendo labda cha kawaida sana? Kwamba niliangalia angalia tu nikawasamehe. Mwana nidhamu. Mtu akishakuja mahali kwa upendo, kuwe na nidhamu. Hiki mnachokifanya hapa ni uhaini, ni siasa. Kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Na naweza nikahitimisha muda huu na mkaondoka muda huu huu. Naweza nikahitimisha sasa hivi kwamba sasa naanza kutekeleza mradi na mtafanya chochote ili mle vizuri, maana ya kuwa na tabia za hovyo katika nchi. Hatuwezi kuendesha mkoa kwa upumbafumbafu, migomo migomo, kijinga kijinga. Mtu anasimama wa ajabu ajabu, umetumwa, umetumwa na nani? Uwe na adabu. Na wewe mama uwe na adabu. Sijaja hapa kwa bahati mbaya. Uwe na adabu. Na wewe kijana uwe na adabu. Na naweza nikaondoka na nyie sasa hivi. Sifikiri nimekuja hapa, nimekuja hapa kucheza. I told you I will be back on Saturday. Na leo ni Saturday. Leo ni weekend, si ningeacha vitu vyangu. Mnaletea mambo ya kisiasa hapa. Ni vipi? Mnanitest. Mnataka mcheki vizuri nikoje? Mtawavuruga. Katika huu mradi una manufaa makubwa sana pia. Haya mabasi haya huko Kimara huko wapi ni watu mamilioni kuliko nyinyi wote mlioko hapa. Nyinyi ni watu wawili tu. Sifikiri labda nina uoga sana. Msifikiri na uoga sana. Na hii naomba niwathibitishie, msifikiri na uoga sana. Naweza nika close hapa kipindi hiki na kazi ikaendelea kesho. Nikafunga kabisa na kazi ikaendelea kesho. Kama mkulelewa vizuri mlikotoka, leleweni vizuri. I'm a leader. Mimi ni mkuu wa mkoa, sijaja kwa bahati mbaya. Nimekuja kuongoza watu. Kwa hiyo presentation ya kwanza imeshafanyika. Presentation ya pili imeshafanyika. Mwenye swali sana uliza. Mkuu wa mkoa ameshakupatia maelekezo. Umerudi eh? Okay. Kwa hiyo jambo nalotaka kulisisitiza la kwanza, mlisema tunasikia sikia tukiwa wafanyabiashara hatujahusishwa. Sasa mmesikia kwamba ile minong'ono nong'ono ni kweli, kuna mradi mmepitishwa mipango ilivyo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa ya kubadili uchumi na taswira ya mkoa wa Dar es Salaam. Na moja ya mabadiliko hayo ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya barabara. Barabara ambazo zimewasilishwa hapa ni ujenzi wa barabara za mabasi yaendayo kwa kasi. Barabara hii Sam Nujoma Road karibu kilomita 4 mnaiona imeshaanza kutengenezwa, lakini hatujasikia madereva wanagomea utengenezaji wa barabara hii. Barabara hii ya kwenda Kimara mpaka kule feri imetengenezwa ikiwa ni awamu ya kwanza. Barabara inayotoka pale mjini na kwenda kule Kilwa Road imetengenezwa ikiwa ni awamu ya pili. Barabara hizi ambazo zinakwenda mpaka airport inatengenezwa ikiwa ni awamu ya tatu. Barabara kutoka Ohio Morocco Tegeta inatengenezwa ikiwa ni awamu ya nne. Itakuja tena awamu ya tano Nelson Mandela mpaka kwenda Kinyerezi itakuwa awamu ya tano. Kutakuwa kuna ujenzi wa barabara, lakini kutakuwa kuna ujenzi wa karakana na kutakuwa kuna ujenzi wa stendi za mabasi yaendayo kwa kasi. Ujenzi huo unafanyikia wapi? Cha kwanza, kama kuna eneo limeonekana linaweza kufaa kwa ajili ya mambo hayo yote na halimilikiwi na serikali, DART watafanya juhudi kuweza kulipa fidia ili jengo hilo au eneo hilo liweze kutwaliwa kwa maslahi ya Watanzania. Na kama eneo hilo ni la serikali, kama eneo hili hapa tulipo, hili ni eneo ambalo pia linamilikiwa na halmashauri, basi watafanya mazungumzo na wamiliki kisheria, na kama kuna tija, mradi huo utatekelezwa. Fedha hizi ndugu zangu, barabara moja si chini ya mabilioni, inajengwa kwa maslahi ya Watanzania wenyewe. Ukienda leo njia Kimara saa 12 asubuhi, saa 1, saa 2, ukaenda na pale gerezani, utaona umati wa watu wakiwa wamejaa kwa ajili ya kuyapanda mabasi yaendayo kwa kasi. Kwa lugha nyepesi, mahali pengine mradi wanapokataa, mahali pengine wanauhitaji sana. Kwa barabara zilizopo sasa, mabasi machache sana au mpaka yote hii network ikamilike, itahitaji mabasi karibu 3,000. Na kwa barabara hizi tu zilizopo kwa sasa zinahitaji mabasi zaidi ya 300 huko. Na ndiyo maana kwa sasa kutokana na uhaba na uchache kidogo wa magari, serikali kwa kushirikiana na private sector wanafanya kazi ya haraka ili kuhakikisha mabasi hayo yanapatikana kwa haraka. Jambo la kwanza, baada ya kuwasilisha, aliyekuwa anawasilisha ni kama mwalimu, na aliyewasilisha kwa mara ya pili naye ni kama mwalimu. Sasa wewe ni mwanafunzi unayesikiliza. Kama kuna kakitu hujakaelewa, unanyosha mkono wako, unapewa maiki yako, unaongea na unauliza ili uweze kujibiwa. Lakini mkileta mihemko, na mimi wa mkuu wa mkoa nikapiga mihemko yangu niliyoizoea, mtaacha watoto hapa. Na nilichokipanga sio siri, kwamba kama mtaielewa hii presentation, mkafanya kale kamchezo kajuzi kakufunga. Kwanza mlifunga si barabara, si stand. Stand sio ya kwenu. Mngeweza kufunga maduka yenu tu, lakini stand ya public ikatumika. Mkirudia tena hamtarudi tena kwenye kituo. Naomba niwathibitishie, na Mungu wa mbinguni ananiona. Mkirudia tena huo michezo ya namna hiyo na tabia za namna hiyo, hapa hamtarudi tena. Ndio mtakuwa mmenisaidia kutekeleza mradi. Tangu nimefika hapa naona kuna watu mmepangana vilio, vimachozi. Vimachozi amekufinya nani? Umefinywa na mmeo, unataka kuja kunilia mie.
Tangu presentation inafanyika hapa, ni neno lipi limekutachi? Ni neno lipi limekuliza? Ni neno lipi limekufanya nini? Hizo ni tabia za kinafiki ambazo tulikuwa nazo enzi za utoto. Unaiba alafu unajitanguliza kulia ili mzazi asikuchape. Chezeni pote mnapoweza kuchezea, viongozi wote chezeni, ila msiguse hiki kichwa, msiguse kabisa. Niko kwenye level nyingine sana ya maamuzi, msiguse kabisa. Na ndio maana juzi nilikuwa nawachekea, mkawa mnanitunza na kunitunza, lakini kimoyomoyo nikasema hawa hawajui wanachokifanya, hawajui wanachokifanya, kwa sababu kufunga stendi ambayo ni public for the public use, haya ni makosa makubwa sana. Fungeni maduka yenu, it's fine, wala siingili huko. Unaweza kuwa umefunga unaumwa, mtoto anaumwa, mfanyakazi amekimbia, hiyo funga tu, lakini sio stendi ya umma. Na ndio maana ni mpumbavu tu ndio anaweza asielewe busara niliyoitumia juzi na mpaka kuja leo. Ni mjinga tu mdogo sana ndio anaweza asielewe, lakini kwa mwenye akili unaweza kaanza kunipongeza kwamba mkuu wa mkoa ana busara sana. Ni mtu mjinga mjinga tu ndio anaweza asielewe namna mlivyofanya sabotage ya kimadaraka kwa mkuu wangu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akaweka mikono yake mfukoni, watu wanasema tumtaki. Nikawaambia rais amemteua huyu bwana kuja hapa, na kitu ambacho kingetokea pale, mngeweza hata kuchoma gari ya DC, kurushia mawe, mkabomoa kioo cha gari ya mkuu wa wilaya. Lakini mkuu wa wilaya kwa busara zake ana RPC, ana vyombo vya dola, aliweka mkono mfukoni akasema nimewasikia. Sio mjinga, anajua kuna watu hapa mna watoto, kuna watu wengine hapa ni wajawazito, kuna wengine ni walemavu hapa. Akibadilisha hali ya hewa hapa, mlemavu atabaki hapa, mjamzito atabaki hapa, mwenye kitambi atabaki hapa, utakimbia wapi? Shida yenu mnamezeshana sumu za ajabu, na msifikiri sioni mnavyomezeshana. Mimi ni sehemu ya dola. Ukiweka mihemko katika kutatua jambo, hatuwezi kufikia mwisho. Mimi as a regional commissioner nasema okay, wananchi wangu leo bado wana hasira sana, sasa ondokeni, kituo hiki chote kitalindwa na jeshi la polisi kwa kusaidiana na vituo vingine mpaka hasira zenu zitakapokuwa zimekwisha. Najua nafikiri ndio maana huwa mnaona wakati mwingine mkuu wa mkoa anasema mbona mkuu wa mkoa mkali sana. Nadhani mwenyekiti wa bodi, nadhani unaona kwamba mnadili na jamii aina gani. Ghafla mtu mmoja na kwa kinywa chake anasababisha hali ya hewa inachafuka, watu wanaanza kupigana. Sasa ukishapabadilisha hali ya hewa ikabadilika, si ndio matumizi ya risasi, matumizi ya mabomu, matumizi ya vitu gani? Aliyewafundisha yuko nyumbani kakaa kimya. Na ndio maana hata wewe Bwana Musa, kama umepitia vizuri sana mitandao ya kijamii, sasa huyu si Chadema, huyu si anafanya hivi na hivi, kama umepitia, kwa lugha nyepesi, tafsiri inahama kutoka kwenye wazo moja la kibiashara inahamia kwenye miemuko ya kisiasa. Yaani wanaanza na wewe kukuchokonoa. Hilo ni kwa nini linaanza hivyo? Kwa sababu wewe as a leader na wewe wanaanza kukuchomeka sasa, taratibu taratibu. Mwisho watu hawa wakifanya fujo, anayekamata kwa haraka ni kiongozi. Sasa kama kuna mtu yoyote hajaelewa na anafikiri kwamba yeye amenyanyaswa sana, nimeanza kusema jambo la kwanza kwamba hili ni eneo la serikali na lazima liendelezwe, na katika kuendelezwa kwake Lazima tujali maslahi mawili ya msingi, maslahi ya serikali na maslahi ya watu. Hatuwezi kujali maslahi ya watu tukasahau maslahi ya serikali. Haipo na haiwezi kutokea, wala haiwezi kutokea. Hii ni miradi yote yote, hata kule Kariakoo mnakokuona leo vilikuwa ni vijumba vya mbao mbao, leo ni magorofa, ni magorofa, ni magorofa. Haijatokea kwa bahati mbaya. Kama mnakumbuka zamani, kutoka hapo Ubungo unapita hapo Sisimizi, unakwenda vituo vya Silent, unakwenda mpaka Mwenge, hapo kote Mlimani City hakukuwa na kitu hapo. Kama mnakumbuka 2005, 2004, mwanzoni mwa 2006 majengo haya yakaanza kujengwa, kama mnakumbuka. Mawasiliano Tower haipo wala kitu gani hakipo pale Mwenge, pale Mlimani City wakati wanaanza kujenga watu walisema haiwezekani, wanauza nchi yetu kama kaburu. Mwisho wa siku leo kila mmoja Mlimani City, Mlimani City. Mwanzo ni mgumu, lakini baadaye huwa kunakuwa kuna mabadiliko. Mwanzo ni mgumu na usiuelewe vizuri, lakini hakuna serikali duniani kote itakayoanza kukuharasi wewe mwananchi na kukuacha solemba. Hata jana kama mmeniona, majina pale Kariakoo yalitoka baada ya kuwasikiliza wananchi waliokuwa wanafanya kidogo biashara, nikawaambia hayo majina yahakikiwe upya, kwa sababu tunaangalia maslahi ya serikali na maslahi ya watu. Vinginevyo tungesema jamani, wafanyabiashara zamani tulishamalizana hapa, anayetaka ataomba upya, si ndio jamani? Si tungesema hivyo? Lakini bado moyo wa serikali umekuwa ni angalau kuwapa kipaumbele waliokuwepo zamani. Hakuna serikali itakayotaka wote nyinyi muondoke tu pa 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 muondoke, lakini msijiamini sana kwamba ninyi ni bora sana. Ndio maana tungechukua magari tuende tukaangalia walioko stendi, hata stendi ya Kimara ninyi wote bado ni wachache wanaotaka kupanda mwendo kasi. Kwa hiyo kama unadhani hujaelewa, unanyanyasika sana na haya maamuzi ya serikali ambayo hata mjauliza ni lini yanaanza. Jiulize kwa nini wewe mpaka leo umeshindwa kuwa na kiwanja chako ukajenga maduka yako. Kwani karaha za nyumba kupanga sio tunakimbia tunajenga nyumba yetu? Ah, Mungu nisaidie, Mungu asante sana, nimeondokana karaha za nyumba kupanga. Kwa nini usiondokane na karaha za kuja kufanya biashara simu kwa kuwa na kiwanja chako ukajenga maduka yako? Maana yake ni gharama, na ndio maana serikali inasema hapana, njooni pamoja. Sasa je, serikali kusema njooni pamoja ndio kuizuia isifanye ya kwake? Yaani ndio kuiambia hakuna hapa serikali, hakuna hapa, na kanyaga kabisa, hakuna haki ya Mungu, hakuna, nitakichafua mimi. Unajua kuchafua nyewe. Afande mmoja hataki kuweka chini akapiga pusha kujua mgongo wako utaachia kila kitu hapo. Kwa maana situmii bunduki, wewe lala chini, mimi nitapiga push up za ngumi chache tu nne. Kama jalia huu hapo. Msiipeleke nchi huko mnakotaka iende. Wewe ukinionyesha mimi misuli, mimi nikitumia msuli nitakuumiza. Na msidanganyike. Msipeane maneno ya hovyo. Hapa bado kuna vijana kama mimi wapo wengi tu. Usipoteze future yako kwa kushabikia mambo ya kihuni na mambo ya masiasa kuliko uchumi. Nilichokuja kufanya hapa mimi ni mambo ya economics, mambo ya uchumi. Na kama hujaelewa ndio unanyosha mkono. Mkuu wa mkoa, tunaomba tujue 1 2 3. Na mmeambiwa kwamba lazima sehemu zingine zikamilike, alafu ndipo mengine yaendelee. Hata ukigomea leo ujue kwamba hili ni eneo kwa mujibu wa taratibu na sheria la serikali. Ukigoma ya siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu utaondoka, watafanya vitu vyao.